Waefeso sura ya 4 mstari wa 22 mpaka mstari wa 24. Waefeso sura ya 4 22 mpaka 24. Anazungumza tena na watu ambao wameokoka, wamefanya maamuzi ya kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Anawaambia mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani. Sasa kama utu wa zamani unaondoka wakati unapookoka, kwa nini Paulo anazungumza na Waefeso na kuwaagiza wavue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani? Anasema unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Kwa hiyo lazima tuchukue hatua za makusudi kuvua ule utu wa zamani. Mstari wa 23 anasema na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Nafanywaje upya katika roho ya nia yangu? Nafanywa upya kwa njia ambayo tumetoka kuizungumza toka tulipoanza hili fundisho. Neno la Mungu ndio linanifanya upya katika roho ya nia yangu. Anasema mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa hiyo kuna hatua ya kuvua na kuna hatua ya kuvaa. Kuna hatua ya kuacha na kuna hatua ya kuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Namna unavyoacha cha zamani, unaanza kuingiza taarifa mpya ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kile ambacho mwanzo uliona ni sawa, uanze kuona si sawa. Maana ukiendelea kukiona ni sawa, utaendelea kukifanya. Lakini taarifa zikiingia ndani yako ukashawishika sio sawa, ndicho ambacho kitakufanya ubadilike. Ezekiel 38, Ezekiel 38 na mstari wa 10. Ezekiel 38 mstari wa 10 anasema hivi: Bwana Mungu asema hivi, itakuwa katika siku hiyo mawazo yataingia moyoni mwako. Alafu anasema nawe utakusudia kusudi baya. Kinachomfanya mtu akusudie makusudi mabaya sio kwa sababu yeye ni mtu mbaya, ni mawazo ambayo yanaruhusiwa kuingia moyoni mwake bila kushughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazo likiingia baya, utakusudia jambo baya na kutenda jambo baya. Wazo linaloingia likiwa jema, utakusudia lililo jema na kutenda yaliyo mema. Sasa mawazo mabaya yakija, ninayafanyaje mchungaji? Kitabu cha Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3. Maana mimi na wewe hatuna udhibiti kabisa juu ya mawazo yanayokuja. Kuna mtu mmoja akasema hivi, huwezi ukazuia ndege wasiruke juu ya kichwa chako, lakini unaweza ukazuia ndege wasijenge tundu juu ya kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndege akipita huko juu utafanya kazi kubwa sana kumzuia, lakini anakuja anakaa kichwani, anaenda anachukua jani anaweka, anaenda anachukua jani anaweka, mpaka anajenga tundu. Umemwangalia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huwezi ukazuia mawazo yasije ndani yako, lakini unaweza ukazuia yale mawazo yasizae matendo. Fahamu mchakato wa tabia unapokuja, wazo linaingia, linashawishi tendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikubaliana na lile wazo, kuna kitu utafanya, inazaliwa tendo. Lile tendo ukifanya mara kwa mara inazaa nini? Mazoea. Hebu mwambie jirani yako mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua kuna watu yani akiamka tu kitu cha kwanza anachoshika ni simu. Mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Na haikutokea tu hivi hivi, ni kitu ambacho ulikifanya mara kwa mara kwa mara kwa mara kwa mara, ikajenga hiyo tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuvunja hiyo tabia inabidi ufanye kitu kingine mara kwa mara kwa mara ili kuvunja Hiyo tabia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mimi nilikuwa siwezi kabisa kukaa karibu mbali na simu, siwezi. Yaani naona kama nikaa mbali na simu sijui itaingia message gani nisiisome. Ni tabia tu nilijizoeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye ikaanza kujifunza, unaamka asubuhi simu igusi, unaenda unafanya shughuli, unakuja kushika simu mara ya kwanza saa 5. Umejizoesha mpaka imefika mahali kwamba sio mtumwa wa simu tena. Nakumbuka wakati ule tulipokuwa Boma, wale ambao tulikuwa Boma, ibada za katika nilikuwa namaliza haraka ili niwahi kwenda kuangalia tamthilia. Na unajua tamthilia zinavyofunga, wanajua jinsi ya kuitengeneza alafu inaishia pazuri. Nasema lazima niende nikaangalie. Wewe fikiria tamthilia zilinifunga mpaka nakatisha ibada ili nikaangalie Days of Our Lives. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nikasema hivi, nafanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Siku hizi kuangalia TV ni mpaka niamue. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mpaka niamue. Kuna miezi mingine unalipa DSTV nyumbani, mwezi huo mzima hujaangalia TV hata mara moja, unajiuliza hivi sasa nalipia nini? Unakumbuka kuna watu wengine nyumbani ambao nao wanahitaji kuangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote kile ambacho unakiona kinakutumikisha, sio kwamba kina nguvu, wewe ndio umekipa nguvu. Umekiambia ndio, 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 ndio mpaka kimepata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi nasemaga hivi, vijana sikieni. Unajua kuchelewa sio tabia ambayo unaingiziwa, wala kuwahi sio tabia ambayo unaingiziwa, ni mazoea. Hebu sema mazoea. Na sasa ukianza kuamini zile mithali kama hakuna haraka Afrika, ukianza kuamini mithali kama hizo, zitatengeneza mfumo mzima wa jinsi ambavyo wewe una handle time. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tabia yani inaanza wazo, wazo lile linazaa tendo, tendo ukilifanya mara kwa mara linazaa mazoea, mazoea yakikomaa yanazaa tabia. Bwana Yesu asifiwe. Ubaya wa tabia unakuwa ni sehemu moja na wewe kiasi kwamba huwezi ukang'oa kama vile unavyong'oa magugu. Lazima uanze kujifunza tabia mpya. Na wakati unapojifunza tabia mpya utaumia. Bwana Yesu asifiwe. Kama umezoea kulala mpaka jua litoke, huwezi kuamka saa 10 kirahisi. Yaani ni kitu ambacho itabidi ujidhamishe taratibu taratibu kuweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wazo linakuja. Wazo linakuja, nalidhibiti vipi? Kwa sababu unajua, kwa mfano, mimi siwezi nikazuia message ambazo zinaingia kwenye simu yangu. Mtu yeyote anajua namba yangu ya simu anatuma, labda ni mblock. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye simu unaweza kumblock mtu. Tatizo kwenye masuala ya mawazo huwezi kublock. Yaani ni highway ambayo iko wazi. Wakati wowote tu adui anaweza akatupa mawazo kule ndani. Wakati wowote tu mazingira yanatupa mawazo huko ndani. Mungu anatupa mawazo. Sasa wewe unatakiwa kuchambua kipi kichukuliwe, kipi kiachwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Wakorinto wa pili 10:3 mpaka 5. Mimi kuna wakati nilikuwa nadhani kwamba haiwezekani. Eti unashtuka tu toka usingizini. Afu kitu cha kwanza unachotafuta ni neno la Mungu ili ulisome. Nilijua kwamba hii tabia haiwezekani. Tena nikawa nasingizia shetani anapiga vita kusoma neno. Shetani hana uwezo wa kukupiga vita kusoma, kufanya kitu ambacho umeshajizoeza kufanya. Hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kujizoeza. Mwambie jirani yako kujizoeza. Si unafahamu Yesu alisema tukafanye mataifa yote kuwa nani jamani? Wanafunzi. Hivi wanafunzi kwa Kiingereza ya kwenye Biblia inatamkwaje? Disciple. Ukiangalia disciples unaona kuna neno discipline ndani. Nidhamu. Yaani usipokuwa na nidhamu kwenye Ukristo, aisee Ukristo utaona mzigo. Utamtaja shetani kila itwapo leo. Wakati maskini ya Mungu shetani yuko mwezini huko. Wewe tu ni kwamba hamna nidhamu ambazo umeziingiza maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi ni kizazi ambacho huwa mara nyingi napenda kusema mimi siwezi, mimi siwezi, mimi siwezi. Unayaweza mambo yote katika yeye akutiae nguvu. Amen. Na katika vita ya kitabia na kimwenendo, usipigane na tabia zote mbaya maishani mwako. Utashindwa. Watakuchangia, watakumaliza. Anza na mmoja mmoja. Mwambie jirani yako, anza na mmoja mmoja. Na mimi nakushauri anza na tabia rahisi kuivunja. Anza na tabia rahisi. Anza na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tabia ya kiroho ambayo watu wanafikiri kwamba ni kitu cha kawaida. Kwa mfano, unapokuwa na tabia ya kufunga, hujui kwamba unapofunga unaanza kujizoeza kufanya vitu vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuweka katika maisha yako nidhamu ya vitu ambavyo unaweza kufanya. Alafu unaposhughulika na maadui, anza kushughulika na maadui wa rahisi. Kama wewe ni mtu ambao unajua kwamba ulikuwa umezoea kwamba kila story unayotoa lazima uongeze na chumvi, hebu acha kuweka chumvi kwenye story zako, anza na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi tunaweka chumvi kwenye tunachoongea kwa sababu lazima katika kila jambo tuwe na cha kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kama wewe ni mtu ambaye unajua una hasira ya kuzungumza maneno mlipuko unapochokozwa, hebu anza ukichokozwa alafu nyamaza, usijibu. Yaani hata kama kifua kinawaka mpaka unafikiri kuna kitu kinataka kutoka, we nyamaza. Maana ya kwanza itakuwa ngumu, ya pili itakuwa rahisi kidogo zaidi, mpaka itafika mahali hata mtu akuchokozaje huzungumzi maneno yasiyofaa. Anza na maadui wa rahisi, sababu kila unayemuondoa anakutia moyo kumshughulikia anayekuja. Sababu kama una maadui au una tabia mbaya 9, ukishamuondoa wa kwanza unasema 1 down 8 to go. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anza na zile rahisi. Anza na zile rahisi. Lakini sasa tunaangalia, tumeona kwenye kitabu kile cha Ezekiel 38:10, tabia mbaya chanzo chake ni mawazo nini? Mabaya. Na unajua wakati mwingine mtu anauliza kwamba hivi mimi kwa nini nawaza hivi? Wewe huna udhibiti juu ya kile unachowaza. Sababu sio kile unachowaza kinatoka kwako. Kuna vitu vingine unawaza unatumbukiziwa na adui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo anatufundisha hapa jinsi ya kushughulika na mawazo ambayo umetumbukiziwa usiyoyapenda. Kitabu cha Wakorintho wa pili pale tuko 10 mstari wa 3 hadi wa 6. Anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Mstari wa 4 anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili. Usishindane na tabia mbovu kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia kwa mfano, labda uko hapa unasumbuliwa na shida ya kunywa pombe. Kitu cha kwanza lazima ujue kuhusu pombe, unakunywa pombe kwa sababu ya marafiki ulionao. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki, marafiki, marafiki. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wakikaa na marafiki ambao wanakunywa pombe, wao hawawezi kujaribiwa kunywa pombe, maana pombe haijawahi kuwa jaribu maishani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe jaribu lako ni pombe, alafu bado unaenda kule, unaenda kukaa na marafiki wanakunywa pombe huku unakemea kwa jina la Yesu. Utakemea kwa jina la Yesu na pombe utakunywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tabia, ni mwenendo. Amen. Anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kila tabia isiyo njema katika maisha ya mtu ni ngome ya adui. Sasa ngome ni ukuta mnene ambao umejengwa ili kulinda kilicho ndani, kulinda kilicho ndani. Hii kazi ya hii ngome ni kulinda tabia mbaya zilizo ndani ya mtu zisitoke. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kuona unatetea tabia isiyo njema maishani mwako, fahamu kwamba unailinda ngome vizuri. Amen. Anasema hizi ngome ni kitu gani? Anasema tukiangusha mawazo. Kwa hiyo ngome ni mawazo. Namna mtu anavyofikiri ndo kunazaa hiyo tabia. Kwa hiyo wazo likija, lazima udhibiti tabia kwa kudhibiti wazo. Wazo linakusemesha kimya kimya ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unatakiwa kulisemesha lile wazo ndani yako. Kama unaweza kulisemesha kwa wazo, lisemeshe kwa wazo. Kama unaona wazo huna nidhamu hiyo, lisemeshe kwa sauti. Liambie hapana, neno la Mungu linasema hivi. So nakumbuka Yesu naye alijaribiwa. Aliambiwa geuza mawe yawe. Alifanyaje? Alisema shindwa shetani? Hapana. Alimwambia tu imeandikwa. Kwa hiyo unakabiliana na wazo baya kwa kusema neno la Mungu. Unaangusha hilo wazo. Anasema na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Kwa hiyo tabia mbaya ni chochote kile ambacho kimeinuka juu ya elimu ya Mungu. Lazima uwe na elimu ya Mungu ya kusemesha hayo mawazo mabaya. Tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo zinapokuja fikra, yanapokuja mawazo, yasemeshe hayo mawazo, semesha hizo fikra na kile ambacho neno la Mungu linasema. Jiulize swali, katika hili neno la Mungu linasema nini? Kwa hiyo pima maamuzi kwa neno la Mungu. Amen. Na nakukumbusha tena, kuna vitu vingi maishani mwako ambavyo ni mashindano kwako. Usipigane na vyote kwa wakati mmoja. Usipigane na vyote kwa wakati mmoja. Anza na moja moja. Hebu muulize jirani yako, wewe utaanza na kipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna mtu mmoja akaniuliza akasema kwamba mchungaji, kwani kuna andiko lolote ambalo linakataza kuchelewa? Kuna neno la Mungu nasema tu ukomboe nini? Kwa sababu zama hizi ni za uovu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukianza kujisemesha, ukijisemesha, ukijisemesha, ukijisemesha hilo andiko mpaka linaanza kuwa ndo mfumo wako wa maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wajamii wanashangaa Jumapili hata nikitaka kulala baada ya saa 9, yani imefika saa 9 niendelee kulala, siwezi. Nimeshajizoeza. Sio kwamba kuna kitu ambacho nimepewa, kuna namna nimejizoesha kuamka mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku za wiki zenyewe silali mpaka kuna kucha, sababu kuna majukumu ambayo nayafanya mapema asubuhi. Kwa lazima niamke mapema asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazoea. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako mazoea. Mwambie tena mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia yoyote mbaya imejengwa kwa mazoea. Tabia nzuri nayo itajengwa kwa nini? Mazoea. Kwa kadiri unavyojenga tabia mbaya maishani mwako, unazivunja zilizo nzuri. Unazivunja zilizo mbaya. Ukijenga tabia mbaya maishani mwako, unavunja zile zilizo nzuri. Ni nini unachojenga? Na unajenga kwa kile ambacho unakifanya mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Fahamu kwamba kama mwanafunzi wa Yesu Kristo, unapojifunza kufanya jambo fulani unaweza ukakosea. Unaweza ukafanya chini ya kiwango. Usikate tamaa. Endelea kufanya mpaka uweze. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye anajifunza kupika, akaenda kupika mara ya kwanza, akapika maharage akayaunguza. Anasema mimi sijui kupika. Yaani wewe umepika mara moja, mara ya kwanza ukaunguza chakula, kwa hiyo umeshajisaisha kwamba wewe hujui. Hapana. Jiulize kwamba kwa nini nimeanguza. Tafuta watu ambao wanajua kupika, wakuelekeze jinsi ya kupika, wakuelekeze uwe makini na vitu gani. Utaratibu utaanza kujua. Kadhalika maisha ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sijui huo unaamkaga saa ngapi asubuhi. Amen. Unaweza ukaendelea kuamka saa hiyo hiyo unayoamka na isiwe dhambi. Lakini kama kuna kitu unataka uanze kujizoesha, kwa nini usijizoeshe uanze kuamka nusu saa kabla ya muda ambao umezoea kuamka? Alafu katika ile nusu saa, robo saa ukasoma neno, robo saa ukaomba. Bwana Yesu asifiwe. Na ukafanya tu kwa uaminifu nusu saa kabla muda ambao umezoea kuamka. Mimi naamka labda unasema naamka saa 11 nianze kujiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Amka saa 10:30. Ukiamka saa 10:30, omba robo saa. Soma neno robo saa. Afu nenda kajiandae kwa ajili ya kwenda kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kufanya hivyo kwa kujizoesha. Utaanza kushangaa baada ya muda jinsi ambavyo mwenendo na tabia yako nzima ya kuamka na vipaumbele katika maisha yako ulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Kama umezoea ukikaa tu mbele ya TV unachukua remote unafungua channel za tamthilia au za movie au za mpira au za mieleka, unaweza ukaendelea kuziangalia, lakini hebu kwanza ukichukua remote nenda kwanza angalia kipindi kimoja cha neno. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kimoja cha neno cha nusu saa, afurudi kwenye tamthilia zako, kwenye mieleka yako, mpira wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kila ukisimama mbele, ukienda mbele ya TV, ingia angalia kipindi cha neno. Kama wewe kila ukishika simu lazima uende Facebook, Instagram au WhatsApp. Bwana Yesu asifiwe. Sikwambii usiende Facebook, usiende Instagram, usiende WhatsApp. Chukua simu, nenda kwenye application ya Biblia, soma Biblia dakika 15, alafu nenda sasa Facebook, Instagram, WhatsApp. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe una ugonjwa wa kujipiga tu selfie na kuzirusha tu Facebook, Instagram, sikwambii usifanye hivyo. Lakini hebu ukishika simu, hebu peleka ujumbe wa wokovu Facebook, Instagram na WhatsApp. Moja tu, afu endelea na viselfie vyako. Fanya hiyo kwa nidhamu, taratibu, taratibu, taratibu. Utaanza kuona mabadiliko utakayoanza kuyaona maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Waswahili wanasema haba na haba hufanya nini? Hujaza kibaba. Moja ya vitu ambavyo vinatukatisha tamaa katika maendeleo ya kiroho, tunataka tufanye vitu vikubwa kwanza. Anza kidogo. Nisaidie kumwambia jirani yako, anza kidogo. Mwambie tena, anza kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapokuja Jumapili ijayo, tutaangalia ni kwa namna gani katika maisha ya wokovu naweza nikajizoesha kwa mtu wa rohoni zaidi kuliko mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni sio unatembea umefunga macho, ni namna tu unavyofikiri, namna unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia Jumapili ijayo, alafu nafikiri tutakuwa tumemaliza kwa sasa kwenye eneo hili la mtafaruku na mvutano mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza nini siku ya leo? Ninapofanya maamuzi ya kuokoka, lazima yawepo maamuzi mengine endelevu katika maisha yangu. Amen. Na uamuzi wa muhimu endelevu katika maisha yangu ni tamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Neno la Mungu nalosoma, nalofundishwa, nalohubiriwa, ili niukulie wokovu. Na kuaje na kuwa kwa kadiri ninavyofanana na Yesu kitabia na kimwenendo. Ninavyokuwa inakuwa rahisi kuacha tabia fulani na kujivika tabia fulani. Kwenye niseme jambo hili moja, alafu wakati bendi inasogea, alafu praise and worship team mtatuongoza wimbo moja wa kuabudu. Ziko tabia katika hatua fulani ya maisha yako, ukitamani kuzivunja huwezi ukazivunja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huwezi, kuna tabia usihangaike nazo kwenye hatua za mwanzo. Kwa mfano, huingii darasa la kwanza la hesabu alafu unaanza kufundishwa hesabu za kugawanya na kuzidisha. Ziko hesabu za darasa la kwanza, ziko hesabu za kidato cha kwanza, ziko hesabu za mwaka wa kwanza chuo kikuu. Fahamu ni vitu gani ambavyo unaweza ukavibadilisha sasa, vibadilishe hivyo, na kwa kadiri unavyokuwa vitu vingine vitafuata, vitabadilika hatua kwa hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui umesikia Mungu akizungumza nini na wewe kupitia neno lake siku ya leo. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya neno ambalo umelisikia. Muombe Mungu akusaidie katika maeneo ambayo unatamani uanze kufanya mabadiliko. Alafu tutaongozwa na timu katika wimbo moja wa kuabudu. Hebu zungumza na Mungu kwa maneno yako mwenyewe pale ulipo. Muombe Mungu akusaidie katika yale mambo ambayo unataka uanze kuyachukulia hatua sasa unapoondoka katika ibada leo, katika juma hili ambalo liko mbele yetu, vitu ambavyo unataka uanze kufanya mabadiliko. Hebu sema na Mungu akakusaidie maeneo hayo. Twende mbele za Bwana.